Sadakta kabisa. Kipindi ambapo serikali ya Kenya Kwanza ilipoweza kuingia afisini baada ya kuapishwa, walisema kwamba jukumu lao la kwanza kutekeleza hapa nchini ni kuweza kuimarisha usalama wa kutosha kwa Wakenya wote bila ya kuangalia iwapo waliweza kuwapigia kura ama hawakuweza kuwapigia, kwa sababu katiba inasema kwamba kila Mkenya aweze kufanyiwa kazi. Lakini hilo huenda likawa kwamba Bwana William Samoei Ruto alikuwa anaongea ukora kipindi kile ambapo alikuwa anaapishwa, kwa sababu hapa nchini umekuwa ukishuhudia utovu wa usalama, watu wanauawa, watu wengine wanapigwa bunduki risasi, watu wengine wanadungwa mishale. Na nino mtazamaji wangu, jinsi ambavyo tunazungumza hii leo, serikali imeweza kufeli kivipi? Siku hii ya Jumamosi tarehe 9 Disemba mwaka 2023, usafiri uliweza kutatizwa katika kaunti ya Kisumu Mamboleo, kipindi ambapo wananchi waliweza kuandamana wakiwa wanalalamikia usalama mbovu ambao umeweza kushuhudiwa eneo lile upande wa Kisumu, kwani watu wanauawa kipindi ambapo wanatoka kazi. Hata watoto wadogo wanapigwa risasi, wengine wanadungwa visu na kufariki. Sasa wananchi wanauliza, je, serikali hii ambayo iliweza kusema kwamba watapeana usalama wa kutosha kwa Wakenya, serikali hii ipo wapi iweze kupeana usalama wa kutosha? Ama serikali inapeana usalama wa kutosha kipindi cha maandamano pekee? Kwa sababu sote tunaelewa kwamba kipindi cha yale maandamano makali ya mwezi wa 6, 7 tuliweza kuona watu wakitolewa kwa nyumba, wakiuawa, wakidungwa visu, wakipigwa risasi in the name tu kwamba maafisa wa polisi wametumwa upande wa Kisumu kuleta usalama. Sasa usalama unatolewa hapa nchini kipindi cha maandamano peke yake, ili hali kipindi ambapo Wakenya wanahitajika kupata usalama ili kuweza kuongezea pato la kiserikali, kwa sababu ili Mkenya aweze kutoa revenue ambayo inatosha, lazima aweze kuwekewa security. Sasa hivi wanabiashara upande wa Kisumu wanaogopa kuchapa kazi. Karibu ni kupashe mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali ni matumaini yangu kwamba utapiga subscription alafu uweze kulike video. Bila shaka ukifanya hivyo mtazamaji wangu, alafu ka turn on notification bell, utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kupokea matukio yetu pindi tu tunapoyaachia hewani. Kipindi ambapo mtazamaji wangu na comment kutoa wazo lako, ingekuwa ni vizuri uweze kutuambia eneo ambalo ulipo. Kama uko +254 tujulishe mkoa wako. Kama upo nje ya taifa la Kenya tujulishe mahala ambapo ulipo. Na nielewa mtazamaji wangu, jinsi ambavyo unasikia hapo ni kwamba Kisumu residents protest over rising cases of insecurity. Ha? Lakini kipindi cha maandamano serikali inakimbiza magari ya maafisa wa polisi kuelekea kule, kuua watu in the name it kwamba wanaleta usalama wa kutosha kule. Kipindi ambapo maandamano hayapo, kipindi ambapo Wakenya wameweza kujiamua kwamba sasa wacha wajikarambue, wacha wafanye kazi yao ili mradi waweze kupatia familia yao kipato, waweze kupatia familia yao ugali wa kila siku. Serikali imeweza kuzembea, hawajatuma maafisa wa polisi upande wa Kisumu, watu wanauawa. Nataka uweze kusikiliza. Transport services were on Saturday paralyzed along Miwani Mamboleo Road in Kisumu County after an irate mob barricaded the stretch to protest against an insecurity surge in the region. Residents, most of them from the Mamboleo area, blocked the main road and lit bonfire, even as they demanded immediate action be taken to curb the menace. The protest escalated after a middle-aged man was attacked and mugged by unknown people on Friday night while walking along the road. According to the report, despite being rushed to the hospital, the victim did not survive as he succumbed to the injuries while receiving treatment at Jaramogi Oginga Odinga Referral Hospital in Kisumu on Saturday morning. Unaona mtazamaji wangu, kitu ambacho kimeweza kufanya ndugu zetu, dada zetu, baba zetu, mama zetu upande wa Kisumu kuandamana ni issue ya insecurity. Watu siku hizi huwezi ukatembea, mtazamaji wangu, hata saa moja kipindi ambapo unaelekea nyumbani. Majambazi wameweza kujaa kule, lakini serikali haitaki kufanya jukumu la kutosha. Uzuri ni ile sio Kisumu peke yake ndio insecurity ipo. Unaniona? Kuna insecurity upande wa Lamu, kuna insecurity upande wa Mandera, kuna insecurity upande wa West Pokot, mahala ambapo serikali imeweza kuzembea kuweza kumaliza huu utovu wa usalama. Sasa mbona basi kuna haja gani kipindi ambapo hii serikali ilikuwa inaingia mamlakani walikuwa wanatuambia kwamba haja yao kubwa ni kuweza kuleta usalama wa kutosha hapa nchini, kipindi ambapo wanajua kwamba wawezi wakatimiza hili? Mbona serikali, mtazamaji wangu, inaamua kutelekeza wananchi? Kwa sababu mwananchi lazima aweze kupata usalama wa kutosha. Mbona serikali inatelekeza wananchi without giving them security? Lakini serikali iko mbioni hata kule bungeni kuweza kuwatuma maafisa wa polisi upande wa Haiti waende kuleta usalama. Sasa wacha niulize hivi, meaning maisha plus ni usalama wa Haiti ni wa muhimu kuliko usalama wa mwananchi hapa nchini mwenye analipa ushuru, mwananchi ambaye anachangia kwenye ukuaji wa taifa la Kenya. Just imagine sasa kijana kama huyu ameweza kuuawa na alikuwa anatoka tu ziara zake za kikazi, akapigwa, akapelekwa katika hospitali ya Jaramogi Oginga Odinga kupata matibabu, lakini kwa bahati mbaya kutokana na majeraha ambayo aliweza kupata siku ya Ijumaa akaaga dunia. Na serikali tu imetulia, imezembea. Waziri kazi yao tu ni kuendelea kuinvolve katika scandal mbalimbali, mara scandal ya kuweza kuagiza mafuta ambayo ni fake poisonous cooking oil. Serikali imejaa kuweza kuhakikisha kwamba Bwana William Samoei Ruto kila wiki anatembea, lakini usalama wa kutosha hamna katika taifa la Kenya. Kila wiki Bwana William Samoei Ruto anatoka katika taifa la Kenya, anaenda rubaa za kimataifa kwenda kutangatanga, lakini hapa nchini hamna usalama wa kutosha. Kipindi ambapo anatoka katika taifa la Kenya akielekea taifa lingine, anasema kwamba katika lile taifa kitu ambacho anaenda kuzungumzia ni security. Sasa anaenda kuzungumzia nini juu ya security kipindi katika taifa lake usalama hakuna, usalama umeweza kuzorota? Kama sasa hivi ameelekea Djibouti, na katika lile kongamano la IGAD upande wa Djibouti anasema kwamba anaenda kuzungumzia issue ya security. Security gani anaenda kuzungumzia kipindi ambapo hapa nchini usalama umesorota? Lamu, Mandera, Garissa, Turkana usalama umezorota kabisa. Kisumu ndio hii. Si mara ya kwanza kuweza kuona Wakenya wakiandamana wakitaka waweze kupewa usalama wa kutosha. Sio Kisumu peke yake imeweza kuandamana, mtazamaji wangu. Tuliweza kuona West Pokot mpaka wananchi wabunge wakaweza kuandamana, serikali haijaweza kufanya chochote. Upande wa Kakamega waliandamana, lakini hakuna kitu ambacho serikali tunasema kwamba imeweza kufanya. Lakini kipindi cha maandamano unashangaa maafisa wa polisi wametolewa wapi? Ama ni watu ambao ni gangsters wanapewa uniform ya polisi, wanaambiwa ingia kwa barabara. Lakini sasa hivi hakuna hao maafisa wa polisi kuweza kuleta usalama wa kutosha kwa wananchi. Na niona mtazamaji wangu, According to the residents, most of them have of late been forced to close their business establishments early over a fear of being attacked. We call on the government to heed our cries and bring more police officers here in Mamboleo so that we can have adequate patrol done. We demand a patrol base established here, noted a resident. Unasikia? Wakitaka, mtazamaji wangu, kama hii eneo la Mamboleo waweze kuleta usalama wa kutosha, wachukue maafisa wa polisi kule, wawajengee nyumba yao, wafanye nini?
Wakae kule. Hiyo ikuwe tu ni station yao kuweza kuhakikisha kwamba wana patrol Kisumu Mamboleo kuweza kuleta usalama wa kutosha. Unajua sio kupenda kwa watu mpaka wanajifanya, yani wanajikuta kwamba wao ni wezi ama wanajipata kwamba wananyang'anya watu maybe simu zao ama wanataki watu kuwanyang'anya pesa zao. Ni kutokana na kwamba maisha ya Kenya yamekaa magumu. Iwapo vile vile Bwana Ruto ataunda job opportunities kwa vijana, hautaweza kupata wakiwa wanajiunga na uhalifu. Mimi siungi uhalifu mkono, but iwapo serikali itaweza kuundia vijana kazi, hautaweza kuwapata wakiwa wanajiingisha kwa haya mambo, kwa sababu aidha huyu mtu ambaye ameweza kuuliwa Kisumu alikuwa anatoka kazini, na hawa watu ambao waliweza kumwattack aidha walikuwa wanajua kwamba huyu ametoka, maybe ametoka kufungua kazi yake kama business, so walikuwa wanataka pesa. Serikali ikiunda ajira kwa vijana, wavulana ama vijana, hautaweza kuwapata wakiwa kwa haya mambo. Na nielewa. Addressing journalists in Kisumu East, OCPD Joseph Obara noted that the government has deployed additional officers to area to tame the recent trend. According to OCPD, investigation have also been launched to bring to book the perpetrators instigating muggings and killings in the area. So let me ask you, Maina. Katika taifa la Kenya huwa wanataka kitu kiweze kutendeka ndio wanachukua hatua. Ha? So serikali ilikuwa inataka kituko kama hichi cha watu kuweza kuuawa upande wa Kisumu kiweze kufanyika, ndiposa waweze kutuma maafisa wa polisi kule, kwa sababu mmeweza kusikia huyu OCPD anatuambia kwamba wametuma maafisa wa polisi kule kuweza kuhakikisha kwamba wana quell na kuweza kuleta usalama. So serikali ilikuwa inategea kwamba watu wauawe ndio waanze kuleta usalama wa kutosha. In a similar situation 2 months ago, residents of Khwisero, Kakamega took to the streets over insecurity, lamenting loss of lives and property. While marching across the Nkonjero market to the sub-county headquarters, the residents accused the police of laxity. As such, they demanded the immediate transfer of local police bosses. This is the truth, what I'm talking about, mtazamaji wangu. Maafisa wa polisi wamezembea, lakini kipindi cha maandamano wako active. Asifu wanaongezwa mshahara kipindi cha maandamano. Kama sasa hivi Mkenya mwenye angelipa ushuru, ushuru huu kuje kumfanya nini? Apewe mshahara wake wa kila mwezi, amefariki. Iwapo hawa maafisa wa polisi wangepelekwa katika huu mji wa Mamboleo Kisumu wa patrol, hatungeweza kushuhudia visa kama hivi. Ningependa uweze kusikia hawa wananchi kutoka upande wa Kisumu jinsi ambavyo walikuwa wanazungumza kwa hamaki kabisa kipindi ambapo serikali imeweza kuzembea badala iweze kuleta usalama wa kutosha upande wa Kisumu.
Tumestuka asubuhi hii, tumeamka na mshtuko kubwa sana kulingana na kifo cha kijana wetu mdogo aliyeuawa jana usiku mwendo wa saa 2 usiku. Na haijamaliza wiki 2 kuna kijana aliuawa na bunduki tu hapa hapa, mwanabiashara ya Mamboleo. Sasa naomba serikali ya kwamba walete mapolisi patrolling iwe hapa Mamboleo, watujengee patrol base hapa ndani ya Mamboleo. Population imeshakuwa mingi hapa kwa soko, tunataka polisi wawekwe hapa wenye wanakuwa na base yao ya patrol ndani ya soko.
This area, this road to Wigot is an hotspot. We have been having another incident. During this festival season, we have marked it as an hotspot and we have made security arrangements how to cover it. We realize our roads are very poor, so we have some motor spikes which we shall be using to monitor these thugs, these robbers who are not sparing even.
Umeweza kusikia? Hayo ni mambo ambayo yameweza kutoka Kisumu mpaka OCPD ameweza kuzungumza. Lakini mbona serikali inazembea badala iweze kuchukua hatua mapema kabla ya mambo kama haya ya mauaji kuweza kutokea upande wa Kisumu, upande wa Kakamega, upande wa West Pokot? Ama serikali yetu ni ile ambayo inaketi wanangoja mpaka wananchi wanaandamana, kipindi ambapo wameandamana ndio wanachukua hatua? Kwa sababu hivi karibuni imeweza kubainika kwamba kitu ambacho pekee serikali ya Kenya Kwanza inasikiliza ni maandamano katika taifa la Kenya.
Iwapo mnataka muweze kufanyiwa kitu katika taifa la Kenya, muandae maandamano. So serikali ilikuwa inataka wananchi wa Mamboleo upande wa Kisumu waandamane, wachome barabara, ndiposa waweze kusikia kwamba utovu wa usalama umeweza kushuhudiwa upande wa Kisumu. Lakini kipindi cha maandamano huwa tunaona maafisa wa polisi wanajazwa kule matrela, magari. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Serikali hii kweli itaweza kutusaidia? Kwa sababu kitu ambacho tunahitaji ni usalama wa kutosha ili tuweze kujikarambua katika kazi zetu za kila siku, ili mradi tupate mkate wa kila siku, tupate unga wa kila siku, alafu pesa kidogo serikali ipate kwa minajili ya kuweza kufanyia maendeleo. Sasa serikali itapataje hela kipindi hamna usalama? Wazo lako ni lipi? Serikali imekataa kabisa kuwasikiliza wananchi na wameamua kurelax wakule kwa hii miaka 5 kwa sababu wamejua hawawezi wakarudi afisini ama ni nini. Sema nasi na rejea na mingi tena zaidi.